Wakazi wa mji mdogo wa Namanga na maeneo ya jirani wilayani Longido mkoani Arusha wamepata matumaini ya kuondokana na kero ya kukosa maji baada ya kuanza kazi ya kulaza mabomba katika mradi mkubwa wa maji unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 6, ikiwa ni ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kufikisha huduma ya maji katika mji huo. Matumaini ya wakazi hao yameonekana mara baada ya mkuu wa mkoa huu John Mongella kukagua maendeleo ya mradi huo, ambapo amesema kasi ya utekelezaji inaonyesha mradi utakamilika mwezi Januari mwakani, hatua itakayokomesha kabisa changamoto hiyo. Mwanahabari wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Tatizo la maji mkoani Arusha huenda likawa historia kufuatia jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita, ikiwemo mradi mkubwa wa maji jiji la Arusha ambao uko mbioni kukamilika.
Visima vyote hivyo tunatarajia kwamba vitatupatia lita milioni 120 kwa siku. Na kwa sasa maji yanayoingia hapa ambayo umeona kwenye matenki haya yanatoka kwenye visima vyetu 12 vya Mbuguni.
Na nia kubwa ya mradi huu ni kukomesha kabisa changamoto ya maji jiji la Arusha, lakini na viunga jirani kama Arumeru na maeneo mengine.
Kwa wakazi wa jiji hilo ni kicheko na hongera kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kweli tulitaka kuandamana kwa sababu maji yalikuwa ni ya tabu, tunateseka. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, ni mama kijacho, lakini nilikuwa nateseka maji na naenda kufuata mbali kule juu. Lakini maji sasa hivi ni bwelele.
Katika mji mdogo wa Namanga wilayani Longido kazi inaendelea. Ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kufikisha maji katika mji huo inatekelezwa vyema.
Na mpaka sasa tunavyoongea tumeshachimba umbali wa kilomita 18 umeshakamilika. Kwa maana hizi bomba tunavyozipokea leo mpaka Januari mwisho tutakuwa tayari maji yameshafika Namanga.
Changamoto mmezisikia kwamba tatizo letu lilikuwa ni mabomba. Sasa changamoto hiyo imetatuliwa. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nawaomba wananchi wote wa wilaya yangu ya Longido kuhakikisha kwamba tunautunza na kuulinda mradi huu muhimu sana wa maji.
Imeonyesha dhahiri kwamba pamoja na changamoto ya upatikanaji wa hivi vifaa ambavyo vimechelewesha huu mradi, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ikiahidi inatekeleza.
Shehena hii ya mabomba kushushwa katika eneo hili, sasa ndoto ya wananchi kupata maji safi na salama inatimia.
Kwamba maji tutakunywa tu kwa hali ilivyokuwa hapa ninavyoiona. Kwa sababu tumeteseka kwa muda mrefu sana na hatukutegemea kama serikali itatujali kama ilivyotujali tunavyoona sasa hivi.
Serikali inaahidi kusimamia vyema mradi huo.
Tutasimamia miradi hii na tayari wananchi wetu wameonyesha kukubali kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali, na sisi kama viongozi tuna wajibu wa moja kwa moja.
Hapa ni kata Kimokoa katika wilaya ya Longido mkoani Arusha. Inatajwa kilomita 12 kutoka hapa hadi mji wa Namanga. Shilingi bilioni 6 zinatajwa kutumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tatizo la maji linafikia ukomo katika mji mdogo wa Namanga. Sechelela Kongola, TBC.